Mpira wa wavu, maafisa wa michezo wa timu zetu, ndugu wana kanda ya Unguja kwa mpira wa wavu, ligi ambayo
Ingia ndani. Ingia ndani huko. Ushamwona? Ana gugu naye huyu.
Nitoe shukrani kwa wale ambao tumewalika CRDB na Benki ya Zanzibar kufika kuja kuungana nasi na kuona shughuli yetu inakwendaje. Pia nitoe shukrani kwa manager wote kwa kufanikisha mashindano yetu mwanzo hadi mwisho kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili tunamalizia Pemba, Mungu akijalia. Nitoe shukrani kwa uongozi wa JKU ambao ni wenyeji wa uwanja huu kuwepo hapo, kuturuhusu kufanya mashindano yetu hapa. Kwa hiyo tuwashukuru na tuwapongeze na tunaomba wawe pamoja nasi kila tunapohitaji. Zaidi ya hayo niseme mgeni rasmi, karibu tupate mawaidha yako kidogo. Karibu sana.
Mwenyekiti wa chama cha Volleyball Zanzibar, katibu mkuu wa chama cha Volleyball Zanzibar, kiongozi wa volleyball, mwakilishi wa CRDB pamoja na PBZ, viongozi wa vilabu, wachezaji, waandishi wa habari, salamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa salama na kutuweza sote kufanyika kwa mechi ya mwisho, finali au mechi ya mwisho, mechi ya mwisho na bila mtu yote kuumia. La pili kabisa nitoe pongezi sana kwa timu ya JKU kwa kutendea haki uwanja wa nyumbani, kwa sababu siku zote wanasema mchezo wa kwao hutunzwa. Kwa hiyo mmeonyesha kwamba hapa mko nyumbani na mmeweza kushinda. Lakini pia niwapongeze KVZ kwa sababu mwanzo walivyoanza nilijua leo watatupeleka majumbani mapema, lakini wamerekebisha makosa na wakaweza kupata seti moja na mechi kidogo ikaleta upinzani, lakini kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri sana na ya kusisimua sana. Na pia nizipongeze vilabu vingine vilivyoshiriki. Unajua katika michezo Sio namba moja labda namba mbili tu ndo waloshinda, lakini wote walioshiriki ni washindi. Hata sisi tuliokuwa huku nje pia ni washindi, kwa sababu tumekuja tumeenjoy mchezo. Kwa hiyo niwapongeze sana na wao. Jingine niseme tu kwamba viongozi, mmoja katika vyama ambavyo baraza tumekutana navyo karibuni ni chama cha volleyball, na tulikubaliana kama kuna mambo ambayo tumekubaliana ikiwemo kufanya kurekebisha katiba na kufanya uchaguzi. Naamini hizo hatua zinaendelea na muda wetu nafikiri unakaribia kufika. Kwa hiyo niwakaribishe sana barazani tuweze kukaa pamoja tukaweza kulifanya hili jambo, kwa sababu viongozi wanatakiwa wakimaliza muda wafanye uchaguzi, na hiyo ndio katiba tunavyoifanya tunavyoifuata. Lakini pia niseme tu niwapongeze kwa kuandaa mashindano haya, kwa sababu mbali na kuwa ni kamati ya muda, lakini inatakiwa ifanye majukumu yote ambayo inatakiwa yafanywe na chama. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo na muendeleze juhudi hizi. Lakini pia niwapongeze kwa kuandaa mashindano, kutarajia kuandaa mashindano ya ligi kuu kule Pemba. Mara nyingi tumekuwa tukihamasisha mashindano yao ya kitaifa zaidi na sio yanachezwa kwa upande mmoja tu wa Zanzibar. Na hii hatua ni kubwa sana, na niwaahidi tu kwamba mkinialika basi tutakuwa pamoja inshallah kule Pemba. Nimesikia salamu za kiwanja. Ni kweli tuna changamoto ya viwanja, lakini kupitia idara ya michezo ambayo ndiye ndo mhusika mkuu wa viwanja, tumekuwa na project nyingi za kuviendeleza viwanja au kuvijenga vipya viwanja vya 4 in 1. Na moja katika viwanja vya 4 in 1 ambavyo vinajumuisha michezo minne ni kile cha pale Mnazi Mmoja. Nikizungumza 4 in 1, michezo minne ni volleyball, basketball, netball pamoja na handball. Kile kiwanja cha Mnazi Mmoja kiko katika location nzuri sana, na tukiweza kukijenga tukakiweka katika mazingira mazuri ya watazamaji na uwanja wenyewe kuwa wa kisasa zaidi, basi nafikiri itakuwa ni mazingira mazuri sana kuitangazia michezo yetu hii. Sasa ombi nimelisikia na tunalifanyia kazi, na viwanja hivi viko katika wilaya zote za Zanzibar. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 8 kupitia sera pamoja na ilani tumekuwa tukivifuatilia sana katika uwekezaji wa viwanja vya michezo hii midogo iliyokuwa inachezwa yani kwa pamoja 4 in 1 kama nilivyoelezea. Kwa hiyo ombi tumelichukua na tunaendelea kulifanyia kazi. Mwisho kabisa, nije kwa wawakilishi wetu wa mabenki. Kama mnavyoiona meza iko tupu hapa, na kawaida mshindi kawaida anakuwa anatakiwa awe apate zawadi. Kwa hiyo kwanza kabisa nikukaribisheni na mimi, na nimefurahi sana kwa kualika, kwa sababu hawa ni wadau wakubwa. PBZ amekuwa nambari moja katika kuendesha mchezo wa mpira wa miguu na hata matamasha mengine ya michezo mingine, lakini pia CRDB kwa upande wa basketball kule bara Tanzania bara wamekuwa wakisaidia sana na tunaona mabadiliko yaliokuwepo. Kwa hiyo niwaombe sana, nitakaa na viongozi wa volleyball na uwe balozi wetu katika ofisi yenu, na tutaleta proposal kwa ajili ya mashindano yetu ya ligi kuu ya Zanzibar kule Pemba, ili bingwa na hata washiriki waweze kupata ufadhili kutoka kwa CRDB na PBZ ili tuweze kuendesha mashindano kwa vizuri kabisa.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Chama cha Mpira wa Wavu naendelea tena kutoa shukrani kwa maelezo yako ambayo umetupa, miongozo na ahadi ya zawadi ambayo utazawadia timu zetu. Baada ya kuzungumza hayo ni kwamba kwa sababu ya muda ningelikushukuru tena na tunakuomba kwamba sasa unaweza ukaendelea na shughuli nyingine za chama. Tunaomba uondoke kwa salama na ufike safari yako kwa salama na amani.
Kwanza kabisa jina langu naitwa Mtumwa Rajab, ni team captain wa kikosi cha JKU. Kiukweli michezo yetu ya hapa Zanzibar, michezo ni mizuri na ipo, lakini kwa upande wa wanawake bado timu Kidogo sana, na bado mwamko wa wazazi kwa watoto wa kike kuwaruhusu labda kufanya michezo imekuwa ni mdogo zaidi. Kwa timu unazikuta kama hivyo bado ziko kidogo, lakini michezo ipo mingi na makocha wapo. Ni mwamko tu wa wazazi na watoto wenyewe labda kuja mitaani kuanzisha mashuleni ili mchezo huu uweze kuendelea na kukua. Changamoto kubwa inakuwa ni kwa wazazi na kubwa zaidi labda kwa mashuleni, kwa sababu miaka ya nyuma michezo ilikuwepo mingi mashuleni inaanzishwa, lakini kwa miaka hii hapa kule mashuleni kidogo naona imeshuka. Kwa hiyo kupata wale wachezaji tangu wadogo mpaka wanakuwa inakuwa ni ngumu, ina maana wakamate tayari washakuwa na inakuwa ni ngumu kuzoea ule mchezo. Cha kwanza ni mazoezi. Mazoezi ni muhimu katika michezo yote, hata kama si mwana michezo, lakini mazoezi ni kitu cha kwanza. Ndio maana tunashajishwa kila siku, mazoezi, mazoezi, mazoezi ni kitu muhimu sana.
Kuna dhana ya kuona kwamba michezo ni sehemu ya uhuni, labda ukiwa kama team captain wa JKU unalizungumziaje?
Swala hilo kwa mimi nalipinga, si kweli. Ile ni hulka ya mtu. Akiwa ni muhuni basi atakuwa ni muhuni, lakini ikiwa yeye anafata kile ambacho kipo pale uwanjani, kama ni michezo anafata michezo, basi uhuni haupo.
Unatoa wito gani kwa wananchi ama vijana wa umri kama wako kuweza kushiriki katika michezo mbalimbali?
Wito wangu wajitokeze kwa wingi. Michezo inapochezwa kwenye viwanja wawepo kwa wingi, waje waangalie, wanapata mwamko na wao wa kukipenda kile kitu. Kwa hiyo nawaomba tu wajitokeze kwa wingi na wasisite kujiunga katika makundi kama haya ya michezo.
Tumeweza kuona upinzani mkubwa baina yenu na timu ya KVZ hii na kuweza kuibuka ushindi, labda ni kipi hasa kilichowafanya mpaka leo hii muweze kufurahia ushindi huu?
Ni umakini na kusikiliza maelekezo ya makocha wetu.